Nafikiri wote sisi ni kitu kimoja, na kwanza naregesha shukurani ya nyinyi wanaferi nyote, kumbe mnanipenda, na kwa hiyo nimeshukuru na natumaini ya kwamba kwa sababu ya kuwa mnanipenda na mimi nitakuwaonyesha kwamba nawapenda. Sitaweka utofauti na mambo ya siasa kwa sababu nilitukanwa sana na vitu vingi nimeambiwa, lakini kwa sababu mimi ni kiongozi na roho yangu ni ya maji, nitatoa vitu vyote kwenye moyo. Tutaungana kama wanaferi ili tuboreshe feri na tukue kitu kimoja. Ule utofauti wote wa viongozi wanachama wangu na mimi mwenyewe pia na viongozi wenzangu nitaweka kando, tuweze kufanya kazi pamoja. Naona ilipofikia ilikuwa tuangoja uchaguzi, kwa sababu ya mahali tumefika ni kama kazi yetu sasa tumekuwa ni majambazi, kwa sababu tukikaa tukiamka sisi tunaogopa tu polisi, tunakimbia. Nafikiri nawaahidi ya kwamba tutaungana na serikali yetu ya Kenya kwa sababu sisi ni wananchi, ili tuweze kujua haki zetu na kufanya kazi kwa usalama, na tujue kwamba mahali tutakapofanya kazi ni halali. Lengine ni kwamba sitakubali nione dereva wangu amepata shida, amefiliwa, ameenda jela kule, nimwache. Kupitia na ushirikiano wetu, basi vitu hivyo naona nitatia kaburi la sahau. Kitu kingine ni kwamba najua kwamba hatuna stage ferry, lakini kwa sababu ya maelewano na utaratibu na heshima, lazima serikali itatusikiza kama wananchi na tutapata stage humo humo tulimo. Isipokuwa tu tukikaa mahali tunasema kuna wengine ni vichwa, hakuna cha vichwa. Kila mmoja anafanya lile analolijua. Mahali umetoka tulikuja kutafuta, na kila mmoja arudi nyumbani akiwa anajua ni nini anakuja kufanya, sio kutafutana. Kutafutana, naomba tuacheni na tushirikianeni, tufanyeni kazi, kwa sababu kwenye uongozi lazima mimi mwanadamu sitakuwa mkamilifu, na kitu ambayo kwamba iko tutaongozwa na katiba. Katiba hiyo hiyo ndio tutaifuata, na mbali na kuwa sisi wote ni wamoja, sitakubali tuumizane. Kuumizana ni kwamba ni kwa sababu tumechaguliwa, tujipangie vipi madereva tutawakula vipi pesa zao. Hiyo kitu nitaondoa. Kitu tutakachofanya sisi ni welfare ya kusaidiana, kila mmoja aone kwamba yeye ako safe na ile kazi ya pale feri. Nafikiri nimeng'ang'ana miaka 10 sijawahi chaguliwa. Kwa hiyo hii nashukuru na naona kwangu ni kama harusi, na bila shaka nitafanya bidii vyovyote vile, lazima niwafanyie sherehe watu wangu. Nafikiri nisiongee mengi. Nafikiri tuko na ICC wetu hapa ambaye ametusimamia kwa heshima, na kwa sababu pia na nyinyi mmeleta ule utulivu, hakutaka kuita jeshi lake kwa sababu yeye mahali anapokaa anataka akae na security, lakini kwa sababu ya heshima yenu yeye hakutumia fimbo. Amewaona mko sawa na hii kitu imeenda sawa, isipokuwa tu kama tumechaguliwa tukubalianeni, tufanyeni kazi. Tukianza sisi viongozi kufanya kazi na opposite, mtu ambaye kwamba hakuchaguliwa, unaleta hoja zingine hapa watu watafautiane, hiyo sio uongozi na hatutaenda hivyo. Na usije kusema nafanya hivi ili Suma aonekane ni mbaya, huo sio uongozi. Babako alioa mama, kubali ni babako na ni babako, na uende hivyo hivyo. Kwa hayo machache nimeshukuru.
Asante Bwana Suma. Ningependa kumpa, kabla sijaongea na Omanga hajaongea, chifu ako na shughuli za kikazi ambazo zimemshika na muda wake umeisha. Ningependa kumpa nafasi aseme moja au mbili, atuache aende kwa kazi zingine. Ni mtumishi wa umma, anatumikia wengi. Asante bwana chifu na karibu.
Habari zenu wanaferi, mko sawa? Tumemaliza ile kitu imetutia pressure, si ndio? Mimi yangu kwanza ni kuwapongeza wale ambao hawakupata nafasi, si ndio? Sio sikubali kushindwa. Alafu ya pili nawapongeza wale wamepata nafasi hii. Tumeelewana au mmenielewa? Tuko pamoja. Hii ni kusema tufanye kazi pamoja, kwa sababu siku zote kama utolewi makosa utajiona uko sawa na utawakanyaga wenzako, lakini ukiwa na upinzani wanakurekebisha, si ndio? Checks and balance. Yangu ni kusema mshirikiane pamoja pale ambapo kuna shida, mkikaa pamoja hiyo shida itaondoka, na kama kuna issue yoyote ofisi zetu ziko wazi, mkuje, tutasaidiana kama vile tumepanga uchaguzi na ukaenda salama. Pongezi kwa walioshinda, asanteni.
Asante bwana chifu, karibu. Ningependa kuongea kwa niaba ya county, alafu nitamkaribisha bwana ACC na tutakuwa tu tumemaliza. Nilikuwa nafikiri Omanga yuko karibu. Nilikuwa nafikiri, oh, kumbe Omanga, you can just say a word or two, alafu nimalizie.
Manadereva oye! Madereva oye! Asanteni. Na hao watu wameshiba, si ndio? Mimi naomba kitu kimoja. Hawa mlioweka mamlakani wape nafasi ya kuwatawala. Shirikiana na hawa viongozi mmewachagua nyinyi wawatawale, sio kwa ubaya, lakini kwa kurekebisha yale mambo ambayo yanawasumbua hapa. Yale mambo ambayo yanawasumbua hapa, nina imani hii timu iko hapa mbele italeta suluhu. Tunanielewa? Kiatu nyinyi mnakivaa, mnajua kinauma wapi, si ndio? Utapeleka kwa fundi, mwambie fungua hapa, fanya hivi. Fundi wako hapa mbele tayari, mko nao. Jambo la pili, mimi nataka kuwashukuru wanaferi kwa sababu mmekuwa kielelezo cha mwamko mpya katika sekta ya tuktuk. Hakuna hata tuende kwa kumbukumbu ya historia ya sekta ya tuktuk Mombasa County, hatujawahi kufanya uchaguzi kama. Hebu jipigieni makofi. Nilikuwa naambia watu wakati fulani kwamba samani, nilikuwa naambia wakati fulani watu kwamba kuna kitu inaitwa earthquake inakuja. Nasikia? Tsunami inakuja. Wengine wakafikiria ni mchezo. Nyinyi mmekuwa kielelezo cha tsunami, na tsunami ikikuja haifanye nini? Haina reverse gear. Unanielewa? Huu mwelekeo tunaoanza hapa feri, najua kwamba kupitia kwenu nyinyi utaendelea katika sub county yote Mombasa County, na itaelekea Mombasa County, na mwongozo ni huo huo. Tunataka sanity, tunataka order, tunataka security yetu iwe sawa, tunataka tuheshimike, tutambulike na serikali. Asanteni sana na tuwe na pamoja na nyinyi. Asanteni kabisa. Asanteni.
Asante bwana Omanga. Wanaferi oye! Wanaferi oye! Wanaferi ria! Wanaferi ria! Mimi kwanza ningependa kupongeza wale waliochaguliwa, wamepata nafasi wakachaguliwa, na wale wenye hawakupata nafasi, sisi sote ni washindi, kwa sababu mumeonyesha nidhamu. Mtu hata hakuna mtu amesema turudie kuhesabu kura, sijui imekwaje. Kura ilikuwa inahesabiwa na mnasalimiana. Hiyo ni nidhamu ya hali ya juu, na kwa wanaferi na wapongeza kwa hiyo. Bwana Suma, feri imekuwa na jina mbaya, na kuomba kama kichwa, shirikiana na watu murekebishe feri, kwa sababu hata serikali kuu inalalamikia feri. Mimi wanapita hapa napata kwa hii barabara watu wameweka gari zikiangalia feri. Bwana security yuko wapi? Tafadhali jaribu hiyo iishe. Pangeni kazi mkiongozwa na Suma, muhakikishe feri imekuwa sawa. Chairman wa welfare, tafadhali Mke wa mtu ama mtoto wa mtu asilale njaa na amepata madhara akiwa kazini. Wekeni mikakati ambapo mwenye hataki kufuata tutashirikiana na nyinyi na hatafanya hapa feri. Na mtu mwenye atakuja kubwaga feri, kwa sababu feri ni mahali pa kuingia na kutoka, abwage na aende. Akitaka kubeba feri afate sheria zenu. Nikimalizia hii mwongozo tumechukua ya feri, naomba ikuwe ni kielelezo na muonyeshe wengine vile mumefanya na mshirikiane. Yale mambo mlikuwa mnaongea ilikuwa ni campaign. Campaign tunaelewa Kenya hii inakuanga hivyo. Usiweke hiyo katika roho, Jeff, kama mtu alikutukana. Kama mtu alikutukana pastor, usiweke kwenye roho. Fanyeni kazi na mshirikiane. Mnaona saa hizi tumeshirikiana, tunafanya kazi na sekretari wangu. Kuna watu wamekuja juu mpaka wanataka kupasuka. Na tumesoma hiyo jambo kwa sababu tukienda kwa ofisi za serikali tunaambiwa secretary na chairman mpaka waelewane. Tulikubali kufanya handshake na tunataka kupeleka hii sekta ikuwe kama kazi nyingine, kama mtu mwenye anafanya port. Yonga, tafadhali, unajua wewe ni ndugu yetu, tafadhali msikize chairman wako. Mambo ya wewe ni mjomba wake, hiyo ni kule wapi? Nyumbani kule. Hapa ni Suma ndio anakuelekeza na anawapa mwongozo. Tunaelewa we ni kichwa ngumu, kijana machachari, lakini mpe heshima yake. Mupe heshima yake kama chairman aliyechaguliwa. Kwa hivyo nikimaliza na stages zote za Mombasa County, tunaanza na Mvita. Hii vile tumeanza feri, tunaendelea tumalize Mvita. Tunataka kuweka mpangilio kama hii. Tunataka mtu wa tuktuk aheshimiwe. Tunahangaishwa kwa sababu ya kutokujipanga. Usipojipanga utapangwa. Kwa hivyo tusilaumu na muanze kujipanga kama wanaferi. Kwa hivyo mimi tutashirikiana Suma, hata kama ni kwenda kwa ofisi ya nani, tutaenda feri tupate stage. Tunalipa ushuru kwa serikali. Hii uwanja hapa ni ya serikali, KPA ni ya serikali. Tutaongea tu nao kwa roho ya ungwana, watupe pale, tutafutie watoto wetu unga. Suma tutashikana mkono na tutahakikisha hiyo imekamilika. Na mpendane kama ndugu moja na mfanye kazi tu kama jamii moja. Kwa hayo machache, mkuwe na amani, na hii chapter tumeweka kama chapter kwa Mombasa County na itakuwa ni kielelezo, mwenye hatataka abast. Sasa ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha Bwana ACC utumalizie na tuende tutafutie watoto unga. Asanteni sana.
Hamjamboni nyote? Hamjambo tena. Mimi najua mnangoja kupigiwa sherehe na chairman. Mukipiga hiyo sherehe na mimi mnikumbuke nikuje nipige sherehe. Kwanza kabisa nataka niwashukuru sana kwa utulivu. Kwa utulivu, tafadhali nawashukuru sana kwa utulivu ambao mumeonyesha. Tumefanya uchaguzi mzuri sana bila matata. Kwanza wananchi na wote ambao walihusika na washukuru, na wenye walichaguliwa Nawapongeza. Wenye walikosa, there is always next time, si ndio? Wale wako ndani wasipocheza mzuri, iko substitute, they'll be substituted, si ndio? Kwa hivyo shirikiana na wale wamechaguliwa na mfanye kazi pamoja. Nataka nishukuru chairman Mr. Ochwango na Omanga kwa sababu wamekubali kufanya kazi pamoja. Ile mgogoro imekuwa tangu last year mpaka saa hii. Nataka iwe sasa hii ndio mwanzo ya kumaliza hiyo mambo, na ile uchaguzi ya kaunti muanze kuipangia kuanzia sasa, na mkiifata mfano ya hawa wazee wa feri vile wamefanya uchaguzi. Nikimalizia ni kwamba tunataka nyinyi madereva wa tuktuk mtusaidie kama serikali kuhakikisha ya kwamba mnaweka amani. Wale ambao wanajihusisha na uhalifu mnawajua, mtueleze. Iko vile sisi tutawafuatilia na watashikwa wapelekwe kotini, wasiharibu sekta yenu ya tuktuk. Si hapo ndio mnapatia unga? Tushirikiane na asasi za kiusalama, tuweke amani na tusijihusishe na hali yoyote ya kufunja sheria. Weka discipline hapa feri, ile mrundiko, ile illegal parking hapa feri, chairman, hiyo hatutaki kusikia. Na unajua mkikosa nidhamu, sisi ndio tutaleta nini? Nidhamu ya lazima, na hapo hatutaki hivyo. Otherwise naombea ya kwamba muendelee vyema. Nataka nishukuru Mr. Yonga ameniletea certificate ile tulikuwa tumemwambia alete. Hii certificate inaitwa Ferry Tuktuk Self Help Group. Si ni hiyo ama sio hii? Wapi Yonga? Very good. Si ufurahi kidogo, cheka, unakuanga serious sana bana. Kwa nini? Na umechaguliwa. Tunashukuru kwa hiyo. Hii ni handover kwa chairman so that kazi yenu ufanye kulingana na sheria, si ndio? Alafu tushirikiane mahali mnahitaji usaidizi, tuko hapa. Thank you very much. May God bless you. Nataka nipeane kwa chairman certificate. Kuja mbele.